Habari. Wakati mvua inanyesha, tumekuwa na desturi ya kutoa vyombo nje kwa ajili ya kukinga maji. Iwe ni ndoo, ni pipa au chombo kingine chochote. Sasa wakati huu mvua ikiwa inakuja, kila kitu ambacho kinakuja na mvua huwa kinaingia kwenye ndoo au kile chombo cha maji. Iwe ni vumbi, ni majani au takataka nyingine zozote, huwa zinaingia pamoja na ile mvua. Wakati tunataka kuyatumia haya maji, kabla hayajatulia tunakuta yamechanganyika, lakini tukihitaji kuyatumia tunaacha yatulie, na baada ya kutulia utakuta maji yamejitenga, maji yapo juu na ule ambao ni uchafu upo chini. Lakini ikatokea kumetokea mtikisiko wa aina yoyote, yale maji yatajichanganya tena na ule uchafu na kuwa ni uchafu ambayo maji hutaweza kuyatumia tena. Vipi kama yale maji ungeacha yajitenge, halafu yatenganishe yale maji, umimine, umwage ule ambao ni uchafu? Na pengine baada ya kutenganisha utakuta maji haya bado sio masafi sana kwa ajili ya matumizi. Hapa ndipo inabidi kufanya michakato mingine ili yale maji yawe masafi kabisa kwa ajili ya kutumia. Vivyo hivyo kwenye akili zetu. Wakati mwingine tumekuwa tukitoka tunakutana na maneno mbalimbali ya watu. Unaweza kusikia, unaweza kupitia hali mbalimbali ambazo pengine zinaharibu akili yako, zinakuchafua akili yako. Wakati ambapo unataka kufanya jambo fulani, unakuta ni sawa na yale maji ambayo yamechanganyika na uchafu. Hayawezi kufanya kitu ambacho kikakamilika vizuri. Nini nataka kukuambia? Hakikisha kwamba akili yako inakuwa ni safi. Akili yako haichafuliwi na ule uchafu ambao umetoka kukutana nao huko nje. Pengine unaweza ukajiuliza, sasa ni kwa vipi ninaweza nikafanya akili yangu isichanganyikane na uchafu au ule uchafu ambao umeingia usiharibu? Angalia, wewe ni matokeo ya kile ambacho unakisikia, kile ambacho unakiona na kile ambacho pengine unaambiwa na watu wengine. Unaweza kuruhusu akili yako iwe safi kila mara kwa kujisafisha kila mara. Kwa namna gani? Watu wanaokuzunguka wawe ni watu ambao wanawaza mawazo chanya, watu ambao wanaweza kukushauri vitu ambavyo vinaweza kukujenga wewe. Yaani, kwa mfano umetoka ukasikia ukaambiwa labda huwezi kufanya jambo hili, au pengine una wazo juu ya kufanya jambo fulani. Ili uweze kulifanya, tafuta watu ambao watakufikisha kufikia lile ambalo ni lengo lako. Lakini ukajikuta umekutana na watu ambao pengine ni wa kukukatisha tamaa, wa kukuvunja moyo, hakika hautaweza kufika pale unapopahitaji. Unahitaji kuwa na watu ambao wanakupeleka mbele, watu ambao wanakusogeza hatua moja kila mara. Na kwa kufanya hivyo, utakwenda kufikia ile ambayo ni hatua kuu au ni wazo kuu ambalo unatamani kulifikia na kulitimiza katika maisha yako. Kusikia mengine zaidi kuhusu jinsi gani unaweza kutengeneza akili yako, jinsi gani uweke akili yako iwe katika hali sawa na yenye kufikisha katika malengo yako, endelea kuwa nami. Subscribe to my channel na utaendelea kusikia mengi zaidi. Jenipher Carol Tairo kutoka Morogoro, Tanzania. Asanteni.